News 24, FiziNews 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Kwa mara tena mjambo mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu toka Kivu Leo 24, tunakuwa tarehe 13 Novemba 2025. Natasha Mingo Andrea ni jina langu, tunakutangazia toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, South Kivu. Tuangazie dira hizi na habari za siasa. Jeshi la Burundi limekanusha madai ya kuwa limefunga barabara zinazoelekea katika eneo la Minembwe lililoko jimbo la Kivu Kusini nchini DRC kwa lengo la kulinda mji wa Uvira na mpaka wa Burundi. Jeshi hilo limewataka wakazi wa Minembwe kujitegemea na maadui wao. Wiki iliyopita huko Minembwe, eneo linalodhibitiwa na kundi la Twirwaneho linashirikiana na AFC M23, kulifanyika maandamano makubwa ya kupinga kufungwa kwa barabara na jeshi la Burundi pamoja na washirika wake. Barabara hizo ni muhimu kwa usafirishaji wa bidhaa za lazima hasa kutoka mji wa Uvira. Waandamanaji waliambia redio BBC Gahuzamiryango kwamba wapiganaji waendelee kupigana, wazungumzaji wazungumze, lazima waache watu wasafiri na kufanya biashara. Kwa nini wanasema tunakufa njaa? Pia walishutumu jeshi la Burundi kwa kutenda uhalifu wa kivita. Waandamanaji waliitaka jeshi la Burundi lifunge barabara katika maeneo ya Mumikarati, Point Zero na kwingineko. Waliendelea kudai kuwa jeshi hilo lirejee nchini mwao na liachane na mambo ya ndani ya DRC. Brigedia Jenerali Gaspard Baratuza, msemaji wa jeshi la Burundi, aliambia BBC Gahuzamiryango kwamba katika sehemu hiyo ya Minembwe hakuna hata askari mmoja wa Burundi. Aliongeza kuwa maandamano yanayopangwa yalikuwa na lengo la kuwatisha wakazi wa eneo hilo, kuwatoa wanawake na watoto mitaani kupinga wa Burundi, lakini hakuna Mburundi hata mmoja katika eneo hilo. Baratuza alifafanua kwamba wanajeshi wa Burundi wako katika maeneo ya Muramvya, Mugeti na Majembwe, na akaongeza, waulizeni Wanyamulenge wanaoishi huko na wanaoishi kwa amani na jeshi la Burundi. Wanaweza hata kuanzisha masoko bila matatizo. Pale ambapo Waminembwe wako na adui ndipo wanapopiga kelele. Habari za barabarani. Ubinadamu unasherekea siku ya wahanga wa ajali za barabarani duniani Alhamisi hii Novemba 13. Ni tukio adhimu kuwakumbuka waliofariki au waliojeruhiwa katika ajali za barabarani, kuthibitisha tena mazumuni ya kimsingi ya usalama mnamo trafiki.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, siku ya kimataifa ya kumbukumbu wa waathirika wa ajali za barabarani ni tukio rasmi linalosherekewa kila mwaka na ni fursa kwa kuwakumbuka waliopoteza maisha au walioathirika kabisa na ajali, ambao mara nyingi hutajwa tu katika takwimu zisizoonyesha ubinadamu, na kurejea kwenye umuhimu wa usalama barabarani. Siku hii haiwahusu tu waliokufa au kujeruhiwa, bali pia inaangazia zaidi madhara ya ajali kwa familia, marafiki na jamii kwa ujumla. Imeongezwa kuwa kila baada ya dakika 6 mtu mmoja hufariki katika barabara, imeonyesha OMS, sawa na watu 220 kwa siku au watu 80,000 kwa mwaka. Ajali za barabarani huua zaidi ya watu wenye umri wa miaka 5 hadi 14 kuliko sababu nyingine yoyote, na ni sababu ya pili ya vifo kwa vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 29. Kila kifo ni kilele tu cha madhara, kwani mamilioni ya watu wengine huathirika na majeraha yasiyo ya kifo, mengine yakiwa makubwa na ya maisha yote. Kwa ujumla, siku ya kimataifa ya kumbukumbu ya waathirika wa ajali za barabarani imetolewa kwa ajili ya wahuduma ya kwanza kwa kutambua watu wanaojitolea kutoa msaada, matibabu na msaada kwa waathirika wa ajali.
Habari za mazingira.
Mtu mmoja amefariki na watu wengine watatu kujeruhiwa, ndiyo adha ya mvua kubwa iliyonyesha katika eneo la machifu la Luhwinja tukiwemo pa Mwenga usiku wa Jumatano Novemba 12 mwaka tulimo. Habari hizi zinathibitishwa na vyanzo vya ndani vilivyowasiliana na wenzetu wa Labere.info. Habari zinasema kuwa mkasa huo ulitokea nyumbani kwa Bwana Kalimba na Chongwe, mkaadhi wa kikundi cha Karundu. Ushuhuda kadhaa uliokusanywa kwenye eneo hilo na Labere.info unaonyesha kuwa radi ilipiga nyumba hiyo na kumuua shemeji yake Bashebereka Lufayo, huku watoto wake wakinusurika, lakini walipata majeraha. Watu watatu walinusurika walikimbizwa katika kituo cha afya cha Kakoma ambapo wanapata huduma sahihi. Tukio hili la kusikitisha linaibua kwa mara nyingine tena swala la kuharibika kwa nyumba kutokana na majanga ya asili katika eneo hili la milima la Kivu ya Kusini, ambapo mara kwa mara hukumbwa na hali mbaya ya hewa. Ikumbukwe kuwa Bwana Kalimba na Chongwe ndiye mratibu wa kwaya katika parokia ya Saint Esprit Chibanda Mulagi iliyopo katika uchifu wa Luhwinja. Usalama. Mtu mmoja amekufa, watatu wamejeruhiwa na vitu vya thamani kuibiwa. Hayo ni madhara ya shambulio la majambazi wenye silaha katika kitongoji cha Buozi Chibanja katika kikundi cha Mudusa eneo la Kabare usiku wa Jumatano Novemba 12 mwaka tulimo. Taarifa hii imetolewa na Jumuiya ya Kiraia ya Mudusa katika mahojiano nasi mnamo Alhamisi Novemba 13 mwakani. Kulingana na Francois Mubalama, kiongozi wa Jumuiya ya Kiraia ya Mudusa, ni kati ya saa 1:30 hadi saa 5 za usiku unusu, watu wenye silaha wasiojulikana walifanya mashambulizi makali na kusababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi kadhaa katika eneo hilo. Hali hii inasikitisha shirika hili la kiraia ambalo linatoa wito kwa mamlaka kuimarisha hatua za usalama ili kulinda idadi ya watu. Mwisho anaeleza mshikamano wake na familia zilizoathiriwa na kutoa wito kwa idadi ya watu kushirikiana na huduma za usalama. Yote haya ili kukomesha ukosefu wa usalama katika sehemu hii ya tarafa la Kabare, Francois Mubalama alisema.
Ndani ya usiku wa siku ya tatu tarehe 12 kulamuka siku ya ine tarehe 13 mwezi Novemba mwaka huu, munamo groupement yetu ya Mudusa mu village ya Buhozi su village ya Chibanja, watu wasiojulikana wenye kushika bunduki walijipenyeza ndani ya su village Chibanja wakipora mali ya wakaaji. Waliingia nyumba 10, walibeba vitu yenye sahamani, walilumiza watu zaidi watatu, na baba mmoja mwenye kuwa na watoto wawili alipigwa masasi na kafariki hapo hapo. Sisi shirika la raia tunatoa mkono wa pole ku jamaa zilizoingiliwa na tunaomba wakuu viongozi wafanye haraka iwezekanavyo ili walindie wakaaji usalama.
Kilimo. Mifereji ya maji kwa ajili ya mabwawa ya Chachidera, Kabirundu, Kikoo, Kamugala na Chirala Chimpwiji iliyoko katika kikundi cha Mudusa eneo la Kabare ilizinduliwa Jumatano Novemba 12 mwaka tulimo. Mpango huu ni sehemu ya mradi wa maendeleo ya jamii katika sehemu hii ya jiji la Bukavu.
Mradi huu uliozinduliwa katika makundi cha Mudusa unafuatia ombi lililotolewa na asasi za raia na kamati ya maendeleo ya kikundi cha Mudusa CDG. Mradi huu uliozinduliwa katika kikundi cha Mudusa unaofuatia ombi lililotolewa na asasi za raia na kamati ya maendeleo ya kikundi cha Mudusa CDG la kukabiliana na uhaba wa chakula katika eneo hilo. Francois Mbalama, raia wa jumuiya ya kiraia ya Kabare Force Vive, aliyewasiliana na stnews.info, anaeleza kuwa lengo kuu la mradi huu ni kufanya maeneo kadhaa yaliyopuuzwa kwa muda mrefu kutumika ili kuongeza uzalishaji wa kilimo wa ndani.
Anawahimiza wakazi wa eneo hilo kuchukua umiliki wa mpango huu, kushirikiana na mafundi wa nyanjani na kuhakikisha uendelevu wa mradi. Kazi hii ni sehemu ya juhudi pana zaidi ya kukuza agrikoloji na kuboresha usalama wa chakula wa muda mrefu, chanzo chetu kinahitimisha.
Elimu. Walimu wa eneo la Bunyakiri, eneo la Kalehe, wameamua kusitisha mgomo wao uliokuwa umeanzishwa zaidi ya mwezi mmoja. Habari hii inatolewa na gazeti la Le Souverain Libre ambalo linabainisha kuwa uamuzi huu unatokana na mkutano na wawakilishi wa makundi mbalimbali uliofanyika Jumatano Novemba 12 mwaka tulimo Bunyakiri, jimbo la Kivu Kusini. Kwa mujibu wa chanzo chetu cha habari, uamuzi huu umetolewa kufuatia kikao muhimu na mkuu wa mkoa wa Kalehe ya pili mbele ya msimamizi wa wilaya, paroko wa kando pamoja na wawakilishi wa walimu na wanachama wa chama hicho. Katika mkutano huo ulioibua kuwa walimu waendelee na shughuli zao za kufundisha watoto siku zote za kazi huku wakiendelea kutetea madai yao. Chanzo chetu cha habari kinasema washirika walieleza nia yao ya kutafuta suluhu la kudumu kwa ajili ya pesa za malalamiko ya walimu. Mwabi Kalelema, mwakilishi wa mkutano kutoka tarafa la Kalehe ya pili, alionya kuwa urejeshaji huu wa madarasa utakuwa wa muda. Alieleza kuwa iwapo Caritas hawatakidhi matakwa yao ndani ya wiki mbili, walimu hao watalazimika kurejea mgomo wao kwa muda usiojulikana. Aliwasiliana na redio Webe Sauti ya Mashariki mnamo Jumatano Novemba 12 mwaka tulimo. Jacques Chirimwami, mwakilishi wa chama katika mkutano wa walimu wa Kivu Kusini, alidokeza kuwa kwa sasa hatua zilizochukuliwa ili kuhakikisha kwamba walimu wa Kalehe na Shabunda hatimaye wanapokea mishahara yao. Ikumbukwe kuwa walimu hao awali waliamua kufanya mgomo sehemu kwa kusimamisha masomo siku mbili kwa wiki kila Jumatatu na Jumanne kudai malipo ya mishahara ya miezi mitatu ambayo hawajalipwa hadi sasa. Tutamatishe na habari za kijamii. Wanadamu wanasherekea siku ya ufadhili ulimwenguni Ijumaa hii Novemba 13 mwaka tulimo. Ni fursa ya kuwakumbusha watu umuhimu wa kutenda wema kwa wengine, lakini pia na kwa wewe mwenyewe. Kulingana na harakati ya fadhili ulimwenguni, kuwa mkarimu hujumuisha mambo mengi: kutojali, kuonyesha huruma, kutabasamu na adabu, kuwa na ushirikiano na mengine mengi. Kuwa mkarimu kwa wengine pia kuna faida kwako mwenyewe. Mtu mwenye fadhila atakuwa mzuri zaidi na mwenye furaha katika maisha. Atapokelewa vizuri na wengine, na kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kukutana na fursa za kuvutia. Siku hii ilianzishwa mwaka wa 2000 na harakati ya wema duniani. Ni hayo tu tumekuandalia kwa tarehe ya leo Novemba 13 mwaka tulimo. Asante sana mpenzi mtazamaji wa ratiba zetu kuwa nasi mwanzo hadi tamati. Tukutane siku nyingine. Kwaherini.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.